Kuona uvuvi kanda ya ziwa umekuwa ni haramu. Nataka niongee kwa utulivu na mnielewe ndugu zangu wa kanda ya ziwa kwamba hatuna njia nyingine zaidi ya kuandamana. Leo Sangala imekuwa ni historia kumwona Sangala kanda ya ziwa. Badala yake watu wa kanda ya ziwa wanaambulia mapanki. Nikisema mapanki watu wa kanda ya ziwa wanaelewa sana. Mifupa ya samaki. Minofu imeenda Ulaya na nchi zingine, lakini wameachia mifupa ya samaki. Wakitaka kwenda kuvua samaki, watu wavuvi haramu. Badala yake maharamia wachache wanapewa vibali vya kuvua samaki mpaka masalia ya samaki. Na wanapovua samaki wale hawaziuzi kanda ya ziwa, zinauzwa kanda ya nje. Kuna maviwanda ya kusindika samaki na samaki zinaenda nje. Kwa hiyo uvuvi wa dagaa, uvuvi wa sangala, uvuvi wa kamongo, kambale, imekuwa sasa hivi ni ndoto kanda ya ziwa. Karibia sehemu kubwa ya watu wa kanda ya ziwa ni wavuvi wa samaki. Ni zaidi ya watu milioni 6 wanategemea uchumi wao kwenye hilo ziwa, kwenye mazao ya hilo ziwa. Lakini mpaka leo kuna maelfu ya watu hawana ajira kwa sababu ziwa limekuwa la kuona tu kwa macho, haliwasaidii tena. Wanakatazwa, wanachomewa nyavu zao, wanachomewa mitumbwi yao, na wengine kuuawa, kupigwa risasi, kutupwa ndani ya maji. Kwa hiyo ziwa limekuwa ni msiba tena watu wa kanda ya ziwa. Imekuwa ni kilio, imekuwa ni tatizo, imekuwa ni chanzo cha familia nyingi kupoteza ndugu zao kwa sababu ya serikali kutowaza namna kuinua uchumi wa watu wa kanda ya ziwa kupitia swala la uvuvi peke yake. Kwa hiyo niseme wazi, wale wavuvi haramu, mlioitwa haramu, yaani nani halali? Nyie haramu. Wavuvi wa dagaa haramu, wavuvi wa sangala haramu, ninyi ni haramu. Twendeni barabarani kukataa uharamu huu ili uchumi wetu ni kupitia uvuvi. Tukawaambia serikali kwamba hapana, sisi sio haramu. Mungu hajafanya kutupa ziwa hili. Hili ziwa liwe kwa ajili yetu. Wazee namna kutusaidia kupata nyavu kubwa, namna kusaidia kupata mitumbwi mkubwa, ili kupitia ziwa hili uchumi wa kanda ya ziwa uinuke.